Karibuni tena watazamaji, na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, ambako maelfu ya supporters wa DCP wanaendelea kusherekea, wanaendelea kujitokeza na kusindikiza kura za siku ya leo, huku zikiendelea kuhesabiwa kwenye vituo mbalimbali. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu vile hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, ambako supporters wa DCP wameamua hakuna kulala mpaka matokeo ya mwisho, ningependa kukuomba uweze kulike video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Ol Kalou. Kwa kweli kama kuna wananchi ambao wako na furaha ni hawa supporters wa DCP. Ni siku ambayo walikuwa wameisubiri kwa kipindi kirefu na hatimaye the will of the people at the end of the day imeweza kushinda. Na kama kuna jambo ambalo najua sasa hivi linampatia William Samoei Ruto kipindi kigumu ni hii United Opposition, kwa sababu njia pekee ya kumshinda William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027 ni kupata United Opposition ambaye haina any weakness, United Opposition ambayo haina wasaliti. Endapo itafanya hivyo, basi itakuwa ni rahisi kumng'atua William Samoei Ruto mamlakani pale mwaka wa 2027. Na matokeo ya siku ya leo, uchaguzi mdogo wa hapa Ol Kalou siku ya leo ni picha kamili ya mambo ambayo tutakuwa tunayashuhudia pale mwaka wa 2027. Kwa kweli endapo Wakenya wote watasimama, watapinga corruption, watapinga ongo kama vile ambavyo imefanyika siku ya leo kule Ol Kalou, basi tutakuwa na uchaguzi ambao utakuwa free and fair, na viongozi ambao wanatumia pesa, watazamaji wangu, pale 2027 hawana nafasi tena, kwa sababu kama ni pesa UDA imetumia, kama ni maendeleo imewafanyia watu wa Ol Kalou. Na ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba yale mambo ambayo serikali ilikuwa inataka kuwafanyia watu wa Ol Kalou kipindi cha kampeni imeanza kuyatoa, kwa sababu kuna posti za stima ambazo zilikuwa zimepelekwa kule, tunapata ripoti ya kwamba zimeanza kuondolewa. Kuna zile bot ambazo zilikuwa zimepelekwa kule Ol Kalou, pia tunapata ripoti zimeanza kurudishwa. Yaani haya mambo yetu ni kama yalikuwa yanafanywa na malipo yake, na malipo ilikuwa ni candidate wa UDA aweze kushinda, lakini hajaweza kushinda. Sasa serikali imeanza kuondoa miradi yake kule Ol Kalou. Yule ambaye atakuja kuingia atakuja na maendeleo yake ambayo atakuja kuwafanyia wananchi, lakini ni uamuzi mzuri ambao umefanywa na watu wa Ol Kalou kumchagua kiongozi ambaye sio wa kununua wananchi, kiongozi ambaye amechaguliwa kwa kupendwa, kiongozi ambaye ameonekana ako na manifesto, ako na agenda na sera ambazo zitakuja kuwasaidia watu wa Ol Kalou. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku maelfu na maelfu ya supporter wa DCP wakiamua ya kwamba hakuna kulala mpaka washerekee matokeo ya mwisho. Na ripoti ambazo tunazipata ama matokeo ambayo yanaendelea kuhesabiwa sasa hivi ni kwamba tayari Kamau Ng'otho wa DCP amefikisha kura 35,000 na huyu mwingine wa UDA ako na 5,000 tu peke yake. So unaona hapa tu ni kama DCP ilikuwa kwenye kinyang'anyiro peke yake, hakuna mwingine ambaye hata amekaribia nusu ya ushindi wa DCP hapa Ol Kalou. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu ama kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale Ol Kalou, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Ol Kalou, na kwa kweli hapa wananchi wameamua enough is enough, wameamua kukesha, wameamua kusherekea huu ushindi ambao haujakuja kwa urahisi, watazamaji wangu, kwa sababu katika kampeni za pale Ol Kalou zimekuwa na competition ambayo imekuwa juu zaidi. Hata serikali mambo ambayo imefanya hapa Ol Kalou haijawahi kufanya katika by elections zingine ambazo zimeweza kufanyika hapa nchini Kenya mwaka uliopita na pia mwaka huu 2026. Sasa watazamaji wangu, mtihani ni kwa William Samoei Ruto, mtihani ni kwa serikali ya Kenya Kwanza pamoja na broad based government. Kweli watamuweza Rigathi Gachagua pamoja na the United Opposition? Unaona kila uchao hii United Opposition inaendelea kukua kubwa, hata wale ambao walikuwa wamesimama na UDA 2022, kina Irungu Kang'ata, kina Ndindi Nyoro, wote sasa hivi unaona wameanza kuama UDA, wanangojea tu wakati ufike, alafu watakuwa wanajiunga na the United Opposition, kwa sababu kama hauko kwa serikali, hauko kwa broad based government, inamaanisha basi wewe ni mmoja ya the United Opposition, vile tu haujaweza kujitokeza na kuungana na wao. Kwa hivyo hivyo ndio siasa zinachezwa sasa hivi kule Mlima Kenya, na ninajua kipindi hiki William Samoei Ruto ataweza kupatana na kipindi kigumu ama atakumbana na masaibu makubwa sana kukubalika tena pale Mlima Kenya na kuzipata hata nusu ya zile kura ambazo alizipata kutoka kwa watu wa Mlima Kenya kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Unaona mambo ya aibu ambayo yanatokea kwenye uchaguzi ambao umefanyika kwa njia ambayo ni ya haki na usawa. Yaani candidate wa DCP anaongoza na zaidi ya 85 ile asilimia ambayo ya kura zote ambazo zimeweza kupigwa siku ya leo. Ni mambo ya aibu kabisa. Hakuna yule ambaye amekaribia hata nusu ya hiyo, watazamaji wangu. Nakomea hapo, lakini niacheni maoni yenu hapo, watazamaji wangu, kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu uchaguzi wa siku ya leo. Unaona huu uchaguzi wewe umeweza kuleta picha gani tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027? Unaona endapo tutafuata huo mtindo, je, tutaweza kumng'atua William Samoei Ruto kwenye uongozi 2027? Na je, endapo hii the United Opposition itasambaratika, je, unaona kweli itakuwa na uwezo wa kumdhibiti William Samoei Ruto na kumuondoa uongozini 2027? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.